Ndugu zangu, leo naomba nimekuja, naomba mnipe ushauri. Nimekaa na hii issue siku kama tatu hivi, lakini bado inanisumbua. Nimekuja, naomba ushauri, naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho, sitaongea muda mrefu, ila nataka mnipe tu ushauri kwa sababu hili swala limeniumiza, linanisumbua. Na mimi kama binadamu mwenzenu nakuwa nahitaji ushauri ili niwe imara, niwe nafanya kazi zangu. Mimi nilipofika chuoni nilibahatika kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi na mwanamke ambayo huyo mwanamke alikuwa ni dini ya tofauti, yani mimi ni Mkristo alafu yeye huyo mwanamke ni Muislamu. Kwa hiyo nikaingia naye kwenye mahusiano, lakini kuingia sikuingia kwa ajili ya kumchezea au nini. Mimi lengo langu niliingia kwa ajili ya kuanzisha mahusiano ya dhati kabisa, na mwisho wa siku pengine ikiwezekana tuwe na familia baadaye. Baada ya kuingia kwenye mahusiano nilimkuta yule mwanamke akiwa kama ni bado ni mbichi tuseme, ambaye hajafanya chochote, na sikumfanya pia chochote kwa sababu niliheshimu pia ule msimamo wake aliouweka toka muda mrefu mpaka muda huo mimi namkuta. Kwa hiyo nikaamua na mimi nimwache mpaka pale ambapo tutafikia hayo malengo yetu ambayo tulikuwa tumepanga, na yeye kweli alionyesha kusapoti, akasapoti kweli kweli. Tukawa tumeenda toka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, vikwazo vilikuwepo vikubwa, na vikwazo vingi alikuwa anavisababisha yeye. Yaani yeye ndo alikuwa chanzo cha vikwazo hivyo. Lakini mimi nilikuwa nimetulia, nimekaa, lakini yeye kila muda anaanzisha mambo ya dini. Si unajua ndugu zetu Waislamu kidogo ni watu ambao yani wao wanaamini kwenye dini yao peke yao. Kwa hiyo sasa akawa anaanzisha mambo ya dini, sijui nafanya fanya nini. Lakini mimi nikawa nampa moyo, namwambia kwamba hili swala litakuwa sawa, hamna shida. Nikawa naleta mambo ya ule umoja bila ubaguzi na vitu kama hivyo. Nikawa nasisitiza sana upendo kuliko masuala ya kuendekeza masuala ya udini na vitu kama hivyo. Nikamkumbusha kwamba Mungu wetu ni mmoja na nini. Nikaendelea kumsisitiza sana. Na yule binti mimi nilikuwa nampenda kweli kweli. Nimeweka kila kitu, sina hela za matumizi ambazo nimezitumia sana kwake, lakini nikawa namuonesha upendo nikiamini kwamba upendo ni bora zaidi na vitu vingine huwa vinafuata baadaye. Na yeye mwenyewe alionyesha hana tamaa, hana shida na hizo hela wala nini. Na kunipenda pia alionyesha pia ananipenda. Lakini juzi baada ya kumaliza chuo, yule mwanamke amekuja kuniacha tu kwa sababu za mwanaume mwingine ambaye ni amekuja akamwambia kwamba ambaye ni Muislamu mwenzake kwamba amekuja anamwambia kwamba mimi ni Mkristo, haiwezekani, kamshawishi shawishi mtu mwenyewe, sijui sina hela, mwisho wa siku kaniacha. Hapa nipo kwenye majonzi, yani kaniacha, sijui nafanya nini, nina matatizo, yani ni mtu ambaye naishi maisha ambayo sasa hivi siyaelewi, yani kaniacha, yani hata sielewi, hata kazi zangu nashindwa kufanya. Naombeni ushauri wenu ndugu zangu, naombeni ushauri wenu kwa sababu sijui hata nifanye nini. Na kiufupi tu ni kama tumeachana, yani kama kwa sababu hataki kunitafuta, alisema hataki kuniona, eti kisa huyo mtu aliyekuja akisema kwamba dini yangu siwezi nikamuoa mimi. Kweli ndugu zangu, naombeni ushauri wenu ndugu zangu.